Kwenye mila zisizoheshimu hisia, mapenzi yaliwekwa kwa maamuzi ya mwanaume tu. Umri wa miaka 14 ulitosha kwa binti wa Kihindi kujua kazi zote za kike ili kujiandaa kuwa mke wa mtu. Kwao ndoa inaanza kisha upendo unafata, utampenda mume wako mbele ya safari. Hiyo mila ilipaswa kuheshimiwa na wanawake wote. Baba ndo alikuwa na ndoa za binti zake kwa kuchagua achukue hela ya nani. Vasudha ama Vasu anaolewa kwenye ndoa ya aina hii, anachora na tatuu ya jina la mwanaume aliyemuoa na kujinadi ni wake daima. Ndoa ikajibu, mtoto akazaliwa kichanga kikiwa na mwezi mmoja tu, baba akapotea kusikojulikana. Miaka 5 ikapita, ni mangalasuti pekee ndio ilishikilia ndoa ya Vasu pasina huduma ya mume wake. Alifanya kila kazi ili kumlea mtoto wake mdogo, na kila kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ikifika, aliandika barua na kununua zawadi huku akiandika jina la mume wake. Alifanya hivyo ili mtoto wao ajue baba bado anawakumbuka. Moyo uliokufa ukaja kukutana na kijana aliyemuonesha upande wa pili wa chaguo la moyo wake. Mwanaume mwenye kila kitu akadata kwa single mother asiyejua mume wake atarudi lini. Taarifa za kuupasua moyo wake zinamfikia eti mumewe asiyejua yuko wapi, kumbe ni gaidi na ameshiriki kuua waandishi wa habari wa kigeni huko ughaibuni. Anachotakiwa ni kumripoti mume wake iwapo atarejea. Hii inatengeneza sumu kwenye moyo wake, ikazidi kumpa sababu za kumfuta muuni huyo kwenye kumbukumbu zake. Tajiri mwenye hoteli kila nchi akamuomba apande bustani ya maua kwenye moyo wake. Alikataa kwa kigezo alishaolewa, ila moyo wake ukamwambia huyo ndo chaguo lake. Penzi likaibuka kati yao, jamaa akaiweka kete ya ndoa mezani. Furaha ikachanua nafsini mwa Vasu, ikabaki kusubiri tu aruhusu shingo yake ivue mangalasuti ya kimila na aufuate moyo wake unapotaka. Shetani mtakashali stakishali akusubiri hilo litokee. Mumewe akarudi nyumbani na ushahidi kuwa yeye sio mhalifu na amekuwa akiiwaza familia yake kwa kipindi chote alichokuwa mbali nayo. Vasu atafanya nini? Atamchoma mumewe kwa askari au atairudia ndoa ambayo haijawahi kumpa furaha na kumwacha tajiri aliyempenda kwa dhati? Mzigo unaitwa Hamari Adhuri Kahani, sauti uisikiayo ya Khalifa Kiliware, also known as Mdudu Mbaazi. Imeandikwa na Acontinuer Kizinga. Tufollow kwenye platform zote tunatumia jina la 255 nyumbani. Asante.